Madik, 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 madik.
Kamati ya wanaharakati wanaounga mkono demokrasia nchini Sudan imeripoti kwamba watu 100 wameuawa na mamia wengine walijeruhiwa katika kijiji cha Wad al-Noura, na sasa wanamgambo hao wa RSF wanaelekea kwenye vijiji vingine. Kamati ya wanaharakati ya Madani imesema wanamgambo wa RSF walikishambulia mara mbili kijiji hicho kwa silaha nzito. Mashambulizi hayo yamesababisha maafa na watu kadhaa kuyahama makazi yao. Katika taarifa yake ya jana Jumatano, kundi la wanamgambo wa RSF lilisema lilishambulia kambi tatu za jeshi katika eneo la Wad al-Noura. Jeshi na wanamgambo wa RSF wameshutumiwa kwa uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuwalenga raia. Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji lilionya leo Alhamisi kwamba idadi ya wakimbizi wa ndani nchini Sudan inaweza kufikia milioni 10 ndani ya siku chache. Hata hivyo, jeshi la Sudan limesema litajibu vikali shambulizi la wanamgambo wa RSF katika kijiji cha Wad al-Noura siku ya Jumatano. Shambulizi hilo lilikuwa ni kubwa zaidi katika msururu wa mashambulizi yaliyofanywa na RSF kwenye vijiji vidogo vidogo kote katika jimbo la Gezira linalosifika kwa kilimo baada ya kuchukua udhibiti kwa mji wake mkuu wa Wad Madani mwezi Disemba. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.